So yummy pilipili. Pilipili ya mbirimbi. Follow my recipe ujifunze kutengeza pilipili. So simple. Wow. Assalamu alaikum guys, leo twapika pilipili ya mbirimbi. Mbirimbi yangu situmii zile mbirimbi mbichi, hizi ni mbirimbi nadhani mwaona guys, hizi mbirimbi nilizitengeza zile za wazitengeneza waziweka juani. Nilizitengeza na carrot, niliweka carrot zisoak, nikamwaga maji, nikaweka carrot, nikakatia katia vitunguu, nikatia pilipili manga, nikatia na chumvi, nikatia na itwa nini siki, nikaziacha mpaka zikakaa juani for 3 days zikawa hivi. Umeona zimeiva kabisa hizi mbirimbi. Sasa leo guys twapika pilipili ya mbirimbi tukitumia hizi mbirimbi. Mbirimbi zenyewe zishaiva. Mwaziona hizi mbirimbi hizi zimeiva, ziko ndani ya ndoo. Sasa nimezika kidogo kupikia nazo pilipili ya mbirimbi. Lakini kama huna mbirimbi za kuiva hivi, waweza ukatumia zile mbichi tu, watunda katika mti wake, wazikatakata, wazipika na mafuta, alafu waendelea na process yako. Sawa guys, sasa tukanga vitunguu vyetu mpaka viwe brown. Twamimina tomato yetu. Tomato nimesaga tomato, kitunguu saumu, tangawizi na pilipili boga na pilipili mbichi zile za green nimetia hapa ndani kama pilipili 5, nikasaga pamoja na kitunguu saumu na nini na tangawizi. Haya, unakoroga mchanganyiko wako, unaweka chumvi. Usisahau chumvi kwa pilipili. Pilipili bila chumvi haiendi. Haya ni masala yangu, masala mwasho. Haya, masala mwasho number 1. Masala number 1. Ukienda marikiti kule ukiuliza, ama maduka yale wa Somali ya kuuza spices, ukiwaambia tu nataka yale masala number 1, watakupatia ya washa. Ya washa hatari haya. Wale wenye kuniuliza watumia masala yapi? Masala number 1 ndio hayo. Nafinika kwanza inatokota. Tunatia tomato paste. Hii sachet moja natia hapo ndani. Nakoroga.